Alikuja dada mmoja akiwa anahitaji huduma ya vyumba. Kabla sijamhudumia, nilikuwa nahudumia wateja wengine, nikawa nimemwomba anisubiri kidogo mapokezi. Baada ya kuhudumia wale wateja wengine, kurudi mapokezi, ndipo nilikuta kitoto kile kidogo kakitelekeza. Mavazi yake alipoingia, alikuwa akajifunika kitenge na kapakata hicho kitoto na hisi, kwa sababu muonekano wake alikuwa kama vile mjamzito alivyokuwa akajifunika kile kitenge. Baada ya kutoka kuhudumia kule, ndo nilikuta kile kitenge, kitoto kakitelekeza pale mapokezi chini sakafuni. Ndipo tulipotafuta utaratibu labda wa kumpata mama wa mtoto, lakini hatukufanikiwa kumpata. Ndipo tulipochukua hatua ya kwenda kumripoti polisi mtoto ili aendelee kupata huduma. Huyo mama alivyokuja ni alikuja na hali tu ya kawaida. Ehe, mtu ukimwangalia ni mtu tu mwenye akili timamu, hakuna kusema labda ana tatizo labda la akili.
Kwa hiyo tulimpokea na tulimwangalia. Tunamshukuru Mungu kwamba katika kumtazama kwa utaalamu hatukuona changamoto yoyote ile. Alikuwa ni mtoto wa kike, alikuwa na kilo 2. Kwa hiyo tulichokifanya, tulimpima viashiria vya mwili kuashiria usalama, hatukuona changamoto yoyote. Kwa hiyo tulimweka katika dawa ambazo tulikuwa tukiamini kwamba zitaenda kumsaidia. Miongoni mwake ni antibiotic, dawa ya kukinzana na wadudu ambao wanashambulia mwili, lakini pia na kumwanzishia vyakula virutubisho ambavyo vitaendana naye kulingana na umri wake. Kwa hiyo tunaomba media kwa msaada wenu mtakavyoweza, apatikane mama kwa ajili ya malezi ya huyu mtoto.
Haki ya mtoto kupata maziwa ya mama kuanzia siku ya kwanza anazaliwa mpaka miaka 2 ni haki yake kunyonya. Sasa nikiwa kama mama, lakini nikiwa kama mlezi ndani ya wilaya, ninaomba yeyote yule anayetambua na anayejua kuna mama sehemu alikuwa ni mjamzito, amezaa mtoto lakini haonekani akiwa na mtoto, atoe taarifa haraka kituo cha polisi Nzega ama ofisi ya mkuu wa wilaya Nzega. Ni rai yangu kwa kila mwanamke, endapo utapata shida yoyote, lakini utapata tatizo lolote, usimtelekeze mtoto, hana hatia yoyote. Huyu mtoto ni kiumbe, lakini ni malaika ambaye hajui chochote. Ninatoa donge nono tu la shilingi 500,000 kwa yoyote atakayeniletea taarifa halali kuhusu mama ya huyu mtoto. Nitampatia shilingi 500,000 kesho kutoka mfukoni kwangu, ili mradi nipate mama ambaye ametelekeza huyu mtoto ili amnyonyeshe mtoto wake.